Siku moja tu baada ya runinga ya K24 kuangazia ukiukaji wa sheria kwenye mabaa, vijana 21 wamejipata pabaya baada yao kunaswa na maafisa wa usalama wakipiga picha kwenye mtaa wa Milimani katika kaunti ya Nakuru.
We got an information from the members of the golf club and Good Samaritans that there are a group of Kenyans totaling to 21, majorly youths, that is boys and girls mixed up youths, in Nakuru Golf Club area or fence vicinity within the compound, practicing pornography, not observing the social distance guidelines provided by the Ministry of Health, and socializing, sporting activities related to pornography.
Kulingana na naibu kamishna wa kaunti ya Nakuru Magharibi Elmi Shafi, 21 hao walikiuka sheria za kutotangamana na hivyo basi watachukuliwa sheria kama wakosaji wengineo.
We have succeeded in bringing all those boys and girls to Medical Training College quarantine center this evening, and we are waiting for the principal of the college and the MOH to allocate us accommodation so as they be accommodated here on forced quarantine for the next 14 plus days.
Vijana hao walipelekwa kwenye karantini katika chuo cha mafunzo ya udaktari cha KMTC mjini Nakuru kwa siku 14.
For those we shall nab in the coming days, you will have the rare opportunity of being the example that others will never wish to follow. In this regard, we shall revoke your license. We shall put your patrons together with yourself on quarantine for 14 days at your own costs. And we shall also name and shame such persons for their reckless behavior.
Haya yanajiri huku watu wengine 141 wakitiwa mbaroni katika eneo la Bonde la Ufa, idadi sasa ikifikia watu 162 ambao wametiwa mbaroni kwa kukiuka maagizo. Vijana hao 21 watabakia kwenye karantini ya lazima na kisha kwenda kutumikia umma ili wawe funzo kwa wale ambao hawafuati sheria. Nikiripotia K24 kutoka hapa katika kaunti ya Nakuru, jina langu Kigodho Mwangi.